Unajua pambano lilopita linipiga kichwa, lakini tayari kwa sababu mbinu zake nishazijua za kuharibu pambano, na sasa hivi nishaka chini, nishalifanyia kazi, kwa hiyo hii haiza kutokea tena story kwa story. Nafikiri yote tumecheza, mimi nimecheza na yeye kacheza. Kwa hiyo upande wa maandalizi tunaelekea, mimi naelekea vizuri, sijui upande wa pili poje, lakini kwa mimi naelekea vizuri. Na nafikiri na imani pambano lipo, kwa sababu paka promoter alishaniambia mwezi wa 9 tarehe 15 pambano lipo pale pale, na bado sijapata taarifa yoyote zaidi ya pambano hili, lakini ninavyojua mimi tumeshasaini na pambano lipo pale pale mwezi wa 10 mwezi wa 9 tarehe 15 alishaniambia promoter. Kwa hiyo
Miezi michache imebakia, maandalizi utakuwa hapa hapa Dar es Salaam, utatoka nje ya nchi au utakwenda mkoani?
kwanza mimi nipo kwenye maandalizi muda wote. Toka nilianza fight yangu na bado nipo kwenye maandalizi, na hapa yenyewe na karibuni na kama wiki moja naweza nikatoka nikawa nje ya Dar es Salaam kwa mpaka mwezi wa 9 kwa tarehe 15 naweza nikarudi Dar es Salaam. Lakini maandalizi yanaendelea na nipo vizuri zaidi, lakini nitatoka mara moja kwa maandalizi, kwa ujio hayo maandalizi. Kwa hiyo lakini safi safi, haina shida, tunaelekea pazuri zaidi.
Umejipangaje sasa kurudi yule ili wa zile? Maana siku hizi unaona kama umepoa kidogo.
Unajua hata ile pambano nilicheza na Malawi, ile pambano ilicheza chini ya kiwango, sio ni kiwango cha ubora ule ufiti wangu na wote tunafanyaga. Kuna vitu fulani sikutaka kuvionyesha vyote, nilitaka kuonyesha tu, maana nilicheza kwa raundi ya kwanza mpaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, nilicheza kwa nani, kwa kuforce, afu dakika mwisho nikaacha. Kwa hiyo ila sasa watakuja kuona tarehe mwezi wa 9 tarehe 15 ndio kumuona IDPL Simba yule aliotoka polini kaja Dar es Salaam. Kwa hiyo maandalizi yapo vizuri na nitakuja kuonyesha mchezo mzuri kabisa, walionizoea na watauona moto wangu siku hiyo.
Kwa sasa hivi uko Bagamoyo bado uko Mabibo? Uko wapi kati ya Bagamoyo na Mabibo?
Mimi Bagamoyo ni kwa mama yangu, lakini mimi nyumbani ni Manzese. Kwa hiyo ni bondia wa Manzese. Kwa hiyo kote na kote Bagamoyo, Kiwangwa, Manzese ndio nyumbani, na sasa hivi nipo Manzese na ndio napo treni natokea kitambo hicho. Sema kweli naendaga tu Bagamoyo kwa mama yangu na kurudi Dar es Salaam Manzese.
Pambano lililopita kitu ambacho kilitokea ni kile ambacho kigongana kichwa, ulitoa malalamiko yako na ukasema kwamba alikupiga kichwa. Safari hii unafikiri nini ambacho unapaswa kukifanya kuelekea katika pambano hili?
Unajua pambano lilopita linipiga kichwa, lakini tayari kwa sababu mbinu zake nishazijua za kuharibu pambano, na sasa hivi nishaka chini, nishalifanyia kazi. Kwa hiyo hii haiza kutokea tena story kwa story kama ile, kwa sababu nishajua jinsi gani ya kumkabili mpinzani wangu ili niweze kumpiga na asifanye matokeo mabaya kama yale ya kupiga kichwa. Kwa hiyo hatuweza kunipiga kichwa safari hii. Tutacheza ngumi vizuri na sitompa nafasi hiyo na chance ya kunipiga kichwa.
Mfaume amekuwa akibishana sana katika mitandao ya kijamii na bondia mwenzake Hassan Mwakinyo. Hili limeendelea ikihusishwa na Kiduku, bila shaka maneno amekuwa akiyapata. Kuna maoni gani kuhusiana na sakata hili ambalo limeendelea kwa upande wao?
Mwakinyo amwache tu. Hiyo ndio nembo yetu sisi mabondia wa Tanzania. Sisi sote machampion, lakini yule mbona mwache, bora muache tu Mwakinyo, kwa sababu kwa lenki alofikia, lenki mzuri, au mabondia wanaenda nje na kila siku anapigwa narudi. Mbona amzungumzii? Mpaka mzungumzie Mwakinyo. Mwakinyo kafanya vizuri, mwacheni. Mwache kwenye lenki yake afanye vizuri. Kwa hiyo wanapenda kumfuatafuata tu Mwakinyo, lakini haina, mimi naona kwamba haina budi ya kumfuatafuata Mwakinyo. Wao wajiangalie wanafanya nini hao, lakini wasimuongelee mtu kwenye nafasi yake. Kila mtu ana nafasi yake, pia ana nafasi yake, nani Kiduku na nafasi yake, Dula na nafasi yake, huyo Mfaume na nafasi yake. Kwa hiyo kila mtu aongelee nafasi yake aliyokuwa nayo, asimuongelee mtu mwenye nafasi yake. Mwakinyo ni bondia bora na wote wa Tanzania alionyesha ubora wake Uingereza, alimpiga mtu na kaja alipojua, alitangaza nchi vizuri, na hao wanaondoka mabondia nje kila siku wanapigwa wanarudi. Kwa nini sasa jizungumzie? Kwa mimi naenda Urusi napigwa narudi. Kwa nini usijizungumzie wewe mpaka umzungumzie Mwakinyo? Mwakinyo haina budi ya kumzungumzia, mwacheni kwenye ubora wake, mwacheni anavyotaka yeye mwenyewe. Lakini sidhani kumzungumzia Mwakinyo, naona haina tija kwangu mimi. Kwa mimi muono wangu siwezi kumzungumzia Mwakinyo. Ila namuona Mwakinyo ni bondia mzuri, ni bondia alifanya vizuri Tanzania na yupo vizuri zaidi. Kwa hiyo wengine waige kama wao, lakini wasimpotoze kuweza kubishana naye kati uwezo wao wenyewe, wakienda nje wanapigwa kila siku. Mwakinyo amwache tu. Hiyo ndio nembo yetu sisi mabondia wa Tanzania. Sisi sote machampion, lakini yule mbona mwache, bora muache tu Mwakinyo, kwa sababu kwa lenki alofikia, lenki mzuri, au mabondia wanaenda nje na kila siku wanapigwa wanarudi. Mbona mwacheni anavyotaka yeye mwenyewe.
Lakini sidhani kumzungumzia Mwakinyo, naona haina tija kwangu mimi. Kwa mimi muono wangu siwezi kumzungumzia Mwakinyo, ila namuona Mwakinyo ni bondia mzuri, ni bondia alifanya vizuri Tanzania na yupo vizuri zaidi. Kwa hiyo wengine waige kama wao, lakini wasimpotoze kuweza kubishana naye wakati uwezo wao wenyewe wakienda nje wanapigwa kila siku.